Kita fursa kwa ajili ya kujiajiri. Nielewa vizuri sana hapa, sio aajiriwe, aweze kusimamia mwenye maisha yake, awe mjasiriamali, atengeneze namna ya yeye mwenye kujiajiri, ikiwezekana yeye ndo awe mwajiri. Nini kifanyike? Mgeni wangu nimekutambulisha kwa awali ni Allan Luka Mwaigaga. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Nikushukuru sana, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi adhimu zaidi.
Ndio.
Na kushukuru sana, na hasa niseme tu kwa faida ya Watanzania wote kwamba umri nilionao kama wa 63 inaelekea, nimekuwa kwenye awamu zote tano. Mungu, namshukuru Mungu katika hiyo.
Ndio.
Nimekuwa kijana wa uhuru, nikawa kijana wakati, sasa ni mzee wakati vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona katika uzoefu wangu, nikaona na mimi ni share mawazo yangu katika hali ya kutoka tulipo, kwa sababu tumewekeza vilivyo, tumewekeza kwenye elimu, tumewekeza kwenye mambo mengi, wote kuanzia mtu mmoja mmoja tumeweza kuwekeza, yote ni katika kujinasua. Sasa kwa sababu vijana wetu tunao, lazima tuwaonyeshe, tuwakumbushe kwa umri, kwa uchache wetu, na naamini wazee wa aina yangu tuko wachache, lakini tunaweza tukawakumbusha wanetu kwamba njia sahihi lazima kwanza kuna miko hiyo liko jambo moja ambalo wanapenda Watanzania walielewa.
Ndio.
Wengi wanaamini ujasiriamali ni watu walioshindwa.
Ndio.
Ujasiriamali ni fani, yaani na vigezo nayo. Kama ungebahatika kuonana na wale wataalamu kutoka chuo kikuu cha Harvard kinachozungumza uchumi, kuna vigezo 90, lakini wanataka uwe navyo 30, ambako huko ndani kuna vitu vinavyojieleza: allocation, customer care, kodi, kukopa, vitu wa kadha wa kadha.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba nikiretire kama hivi Kilala, ukiretire nikisha retire mimi nitakuwa kwa mjasiriamali. Ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ni fani kwamba mimi nitakwenda kuwa mjasiriamali. Utafanya nini? Utapeleka machungwa Muheza wanunue? Utapeleka viazi Uyole au Mporoto? Utapeleka ndizi Tukuyu au Bukoba? Sasa haya yanapatikana kwenye mambo ya vile vigezo.
Vile vigezo. Mpenzi mtazamaji, nikumbushe mgeni wangu leo ametokea Mbeya, all the way kutoka Mbeya, yuko na mimi hapa. Na wewe pia inawezekana upo sehemu nyingine ya nje ya Dar es Salaam. Wageni wangu si lazima utoke hapa Dar es Salaam, unaweza kutoka kokote kule uliko, imradi tu una wazo ambalo unataka kuliweka mezani na Watanzania wengine walipata wazo hilo. Sio tu Watanzania, pamoja na serikali yetu tukufu waweze kusikia hilo wazo na kuangalia namna gani inaweza kalifanya kazi. Kumbuka kipindi hiki kinatazamwa na serikali tena katika nafasi ya juu kabisa, kikiangalia kwamba nini kinazungumzwa hapa na nini kiweze kutekelezwa na nini kiweze kuongezwa, ama Watanzania wanataka kitu gani. Tumia nafasi hii adhimu kabisa kuja kuzungumza na serikali, hali kadhalika kuzungumza na Watanzania kwa upana wake. Tunaendelea kuzungumzia nafasi, fursa za kujiajiri. Karibu.
Fursa ziko nyingi za kujiajiri, lakini swala liko ambalo ni maliadimu kwetu sote tokea hiyo awamu zote tulizopita, swala la kusubutu.
Uthubutu.
Usubutu lipo kwenye ujasiriamali. Ni katika 90 vile wamechuja, lipo 30 mle kwamba lazima usubutu, usiseme hapana. Na lakini vile vile niwakumbushe Watanzania, umaskini wako woga wako, umaskini wako ndio woga wako, kwa sababu unaweza kuambia Wachina wanatoka kwao, tuliobahatika kuzunguka kwenda kwao ni mbali, lakini wanakuja hapa Kariakoo, wameziona fursa, matatizo yetu wameyachukua fursa. Kwa na sisi sasa tusielekeze kwenye kulaumu, tujielekeze kujua tutokeje. Lakini wako wale walioshika funguo nao huwa wanatatiza wenye mawazo. Hilo na nitaliomba tu nilizungumze kwa uchungu kabisa kwamba wapo walioshika funguo ili hao wenye mawazo ya kutoka wasizibwe waingie, ndivyo wamiliki uchumi. Na zote nchi nilizokwenda, kwa mfano hapa Kenya, Wakenya wanajisikia furaha kumiliki uchumi, hata watu wa Rwanda vile vile nimetua pale. Kwa hiyo kwa mfano hapo umeeleza mambo tangazo la JKT, sina tatizo la kulisikia. Sasa JKT iko nchi nzima, basi ama trekta pamoja sema nayaona, lakini wange centralize wakatolea maelezo hivi.
Ndio.
Kilala leo nikiweka mimi Noah, taxi, bajaji, bodaboda nikakuwekea hapo na trekta lenye well equipped, unaweza ukachukua nini? Si ndio kijana?
Ndio.
Utachukua Noah, au bajaji bodaboda.
Kwa vijana anaweza kuchukua Noah au bajaji, yes.
Lakini kwa faida ya Watanzania nipende kuwaeleza tu zaidi kabisa, na hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kuonyesha nia ya dhati akimtanguliza Mungu mbele. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, tunasikitika sana wauza matrekta hawajafanana na wale watu wa tram ambao baba wa taifa alianzisha ilikuwa Kibaha hapo. Kwa trekta lile lina item 15. Sasa zile zinatakiwa huyu anayemuingiza kwenye kulima aelewe. Sasa hivyo lazima ziwe center za kuwafundisha. Kwa sababu ukifika pale Dubai na nini hata Nairobi unapotua unazunguka na mashamba. Lakini hapa kwako ukizunguka huku Mkuranga, ukizunguka nini hapa sipafanishi sana kama na pale Dubai. Dubai au Doha sipafani, kwa sababu sehemu zingine ukifika Beijing unakutana na mashamba na mabwawa ya samaki. Sawa? Sasa na sisi tulitakiwa sasa hawa ndugu zetu wenye matrekta.